Licha ya ujangili wa wanyamapori kuongezeka katika baadhi ya maeneo duniani wakati wa janga la korona, kwa Tanzania imekuwa tofauti. Ripoti mbalimbali za kimataifa ikiwemo ya Tume ya Haki za Wanyamapori Duniani zinaeleza kuwa janga hilo liliathiri shughuli za uhifadhi wa wanyamapori kutokana na kupungua kwa misaada na mapato ya utalii, hivyo kuchochea zaidi vitendo vya ujangili katika maeneo ya hifadhi. Ujangili ambao unasumbua zaidi kwa sasa ni ule unaohusisha kuwinda wanyamapori isivyo halali kwa ajili ya kupata kitoweo, hasa kwa watu wanaoishi karibu na hifadhi. Hata hivyo, Jumuiya ya Uhifadhi ya Wanyamapori ya Burunge mkoani Manyara, JUHIBU, ambayo ni sehemu ya mapitio ya wanyamapori kati ya hifadhi za taifa za Ziwa Manyara na Tarangire, waliripoti matukio machache ya ujangili wakati wa Uviko-19, kama anavyoeleza katibu wa JUHIBU Benson Mwaise.
Tatizo la ujangili kwenye eneo la Burunge WMA lipo, lakini ni tatizo ambalo watu wanalifanya kwa kujitafutia kitoweo au kipato kidogo sana kutokana na fedha na nyara za serikali kwa maana ya wanyamapori. Kwa hilo tatizo lipo. Lakini kwa kipindi cha corona tumeathirikaje na poaching au poaching hali ilikuwaje? Katika kipindi hiki cha corona swala la poaching kwetu lilikuwepo.
Mwaise anaongeza kuwa waliunganisha nguvu na wadau mbalimbali wa uhifadhi kwa kuendesha doria za pamoja na kutumia rasilimali walizonazo kuhakikisha ujangili hasa wanyamapori haupati nafasi katika maeneo yao.
Tumefanya ushirikiano na wadau wengine wanaohusika kutekeleza sheria. Tunafanya kazi na watu wa TANAPA, tunafanya kazi na watu wa TAWA, tunafanya kazi na watu wa halmashauri. Kwa hiyo ukija kuangalia matukio ambayo tumefanya moja kwa moja kama sisi, unaona unaweza ukayaona ni machache, lakini ni mengi pale ambapo ukitaka kuangalia matukio yote ambayo tumeshirikiana na wadau wote katika hili eneo la kukuchinja. Kwa hiyo poaching tumeweza kuidhibiti na kwa kiasi kikubwa tunashukuru kwamba kwa muda wote tumejaribu kuiweka chini, japo saini za matukio zinakutwa, lakini matukio ukiangalia seriously ambayo tunakutana nayo kwa kiasi kikubwa tumejaribu kuyadhibiti.
Mdau wa masuala ya uhifadhi wa wanyamapori Allen Mgaza anasema licha ya serikali kudhibiti ujangili wakati wa korona, kuna umuhimu wa kujiandaa kukabiliana na majanga makubwa ili kupunguza athari katika uhifadhi wa wanyamapori ili nchi iendelee kufaidika na rasilimali zake.
Kwa akili ya kawaida ukifikiri kutokana na madhara ama impact ya janga zima la corona, ni rahisi kufikiri kwamba kwa kipindi kile ambacho tulikuwa hakuna wageni wengi katika protected sites zetu, flow ya wageni ilikuwa chini, ni rahisi kufikiri kwamba wanyama walikuwa more vulnerable in terms of movement kwa sababu ile less interference ya magari na human activities within the, I mean human movement within the protected sites, kwamba wanyama walikuwa wana move zaidi na probably walikuwa more exposed kwa masuala kama vile ya poaching. Lakini ni vizuri tumejifunza pia kwa baadhi ya wadau wa hifadhi tulioongea nao kuonyesha kwamba serikali pamoja na taasisi nyingine za uhifadhi ziliongeza nguvu katika protection na kuhakikisha kwamba impact ya COVID-19 isilete madhara ya kuongezeka kwa poaching incidents. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana tumejifunza na kusikia na kuonyesha kwamba serikali ilikuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba japo hakuna wageni wa kutosha, lakini zile law enforcement efforts ziwepo kuhakikisha hakuna impact kubwa au kuongezeka kwa poaching incidents au kuwepo kwa poaching incidents as a result of the impact of COVID-19.